بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأحبابي في الله، Kwanza kabisa tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Mola wetu tabaraka wa ta'ala kwa kutufanyia wepesi kufanyiana ziara na ndugu zetu katika iman, wazazi wetu na ndugu zetu na kadhalika walimu wetu. Fa ni'matu ziyara ikhwani fillah ni'matun 'azimatun jidda, neema ya Waislamu kupitiana na vile vile kutembeleana na kufanyiana ziara kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo kwamba sheria imesisitiza na kuhimiza jambo kama lile, maashira al-ahibba. Muhadhara wetu wa leo biidhnillah insha Allah ta'ala tutaangazia baadhi ya mazingatio na kadhalika mawaidha, kadhalika mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayopatikana katika sura adhima, ala wahiya surati al-asr, sura adhima ambayo kwamba ni surati al-asr, maashara al-ahibba, sura ambayo kwamba al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Shafi'i alayhi rahmatullah, kwa mawaidha makubwa yaliyokuwa ndani ya hii sura na mazingatio na ibar ndani yake, akawa ni mwenye kusema law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lawasi'atuhum. Law ma anzala Allah ala khalqihi au law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lawasi'atuhum, ay lakafathum fi ma'rifati alhalal walharam, وهكذا في معرفة أوامر الله جل وعلا، وهكذا في معرفة محارم الله سبحانه وتعالى. لو الله سبحانه وتعالى asingeliteremsha kwa waja wake sura ambayo kwamba ingelikuwa ni hoja juu yao katika kufahamu mambo ya wajib na kadhalika kufahamu mambo ambayo kwamba ni ya haram, kadhalika kufahamu maamrisho ya Allah tabaraka wa taala Na vile vile makatazo yake subhanahu wa ta'ala isipokuwa hii sura, basi ingeliwatosheleza waja wa Allah kufahamu hayo maamrisho ya Allah na hayo makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala kupitia hii surati al-Asr, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Sura fupi sana, takriban wadogo wahifadhi, achilia mbali wale wakubwa, lakini ni wangapi wanaoelewa na kuzingatia mawaidha na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyomo ndani ya hii sura adhima jiddan. Aapa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama mnavyojua hafidhakumullah, anna Allah jalla wa ala la yuqsim illa bi amrin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala hapi isipokuwa jambo adhimu, kwa sababu anna al-azima la yuqsim illa bil-azim. Allah jalla wa ala ambaye kwamba ni mtukufu hapi jambo lolote isipokuwa lile jambo lina umuhimu na lina vile vile maana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah jalla wa ala anaapia zama kwa kusema wal asr, anaapa Allah tabaraka wa ta'ala kwa zama. Na kama tunavyojua anna Allah subhanahu wa ta'ala yuqsimu bima shaa min makhluqatihi li'annahu subhanahu wa ta'ala la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, ay al-bashar fi yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi yuapia jambo gani na wakati gani, lakini waja wake watakuwa ni wenye kuulizwa siku ya kiyama. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yuapa kwa zama ambazo kwamba ni rasilimali ya mwanadamu. Ikhwani fillah, fakama ta'lamun anna a'zama shay'in fi hadha al-insan, na jambo ambalo kwamba lina thamani kwa huyu mwanadamu ni umri wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith sahih akatuambia ya kwamba kila mwanadamu ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kuhusiana na mambo manne. Moja katika yale mambo manne ni umri wake huyu mwanadamu, vipi aliutumia katika huu ulimwengu, ulimwengu ambao kwamba ni duni thamani. Kwa hiyo wakati una umuhimu mkubwa, ikhwani fillah, kwa huyu mwanadamu. Na utakuta mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala anaapia zama katika kitabu chake kitukufu. Fatasma'un yaqulu rabbuna jalla wa ala wal fajr, aapa na zama za alfajiri. Wa hakadha yuapa tena kwa kusema washams wadhuhaha, wa hakadha yuapia mambo mengi sana kuonyesha ule umuhimu wa wakati, ikhwani fillah. Wa hakadha yaqul wadduha wallayli idha saja. Naam ikhwani fillah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ni haki yake kuwapia jambo lolote lile analolitaka, lakini mwanadamu kama mnavyojua hafidhakumullah, annahu la yajuzu lilinsan an yuqsima wa an yahlifa illa liman lillahi subhanahu wa ta'ala, fayuqsimu billahi tabaraka wa ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la'ana Allah man halafa bighairi Allah, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule atakaye muapia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuwapa Allah tabaraka wa ta'ala aendelea kusema innal insana lafi khusrin, hakika ya kila mwanadamu yuko katika khasara, khasara ya dini na khasara ya dunia. Angalia akhi fillah, umuhimu wa haya mafunzo Na haya mazingatio anayotaka Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea, alikuwa aweza katuelezea pasina kukokoteza wala na kuja na taukidat na hivi viapo. Ikhwani fillah, ataka kukuelezea kwamba wewe mwanadamu uko katika hasara, lakini akakutangulizia vikokotezi vinne. Ya kwanza wal asr, aapa. Pili ya kwambia inna, harfu taukid kama inavyofahamika katika lugha ya Kiarabu, al-insana lafi khusrin, hakika kila mwanadamu, Muislamu, kafiri, mwanamume, mwanamke, jami'u al-insan, lianna al fi hadhihi al-kalima al-insan lilistighraq faya'ummu jami' al-insan, kila mwanadamu yuko katika hasara. Kwa sababu gani ikhwani fillah? Kwa sababu lau yule mwanadamu atautumia ule umri wake kuanzia abalighi mpaka afariki katika mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kula na kunywa na kuishi waliyadhu billah katika huu ulimwengu kama wanavyoishi wanyama, ikawa hamu yake yeye ni kula na kunywa na kufanya mambo mengine yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa ta'ala asema innal insana lafi khusrin, hakika ya kila mwanadamu yuko katika hasara, sawa sawa hasara ya dini au ya dunia, kwa sababu hasara ziko aina nyingi sana ikhwani fillah. Kuna aina ya hasara ambayo kwamba ni am, ni dini na dunia, amepata hasara katika ulimwengu wake, kadhalika amepata hasara katika dini yake, fayamutu kafiran waliyadhu billah. Kadhalika kuna wengine hupata hasara katika dini yao na kuna wengine hupata hasara katika dunia yao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawakusanya wote hawa wanadamu ya kwamba wao ni wenye kuingia katika hasara, sawa sawa ni ile hasara ya dini au ya ulimwengu au hasara zote mbili, ikhwani fillah. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuambia kwamba huyu mwanadamu yuko katika hasara, pasina kutubainishia je ni hasara ya ulimwengu au ni hasara ya dini. Naam ikhwani fillah, lakin sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam ni kuwa sheria ya Mola wetu Jalla wa Ala haitutajii sisi ugonjwa isipokuwa ule ugonjwa una dawa yake. Ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-umma da'an illa wa dhakara laha ad-dawa. Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ummati Muhammad hajatuteremshia ugonjwa na balaa na majanga ya aina yoyote isipokuwa hututeremshia badala yake solution na badala yake dawa, na vile vile mambo ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kusuluhisha haya majanga na haya matatizo na haya magonjwa, ikhwani fillah. Kwa hiyo baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukokoteza ya kwamba kila mwanadamu yuko katika hasara, kisha akawavua baadhi ya waja wake watakaojipamba na hizi sifa alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watakuwa ni wenye kuvuliwa kutokamana na ile hasara. Famadha qal? Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr. Sifa nne peke yake zitakutoa wewe kutokamana na hii hasara, hasara kubwa aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qal illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema na wakahusiana baadhi yao kwa wengine haki, na vile vile wakahusiana baadhi yao kwa wengine kufanya subra. Ikhwani fillah, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, Wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini sifa za Allah tabaraka wa ta'ala na majina ya Allah tabaraka wa ta'ala na utendakazi wake subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa, kwa sababu kama yaqulu ulama anna al-iman billahi yashmalu ish? Yashmalu arba'ata umur. Kule kumwamini Allah tabaraka wa ta'ala kumekusanya mambo manne. Unaposema ana mu'minun billah, maana dhalika anta mu'minun bi rububiyyati Allah wa anta mu'minun bi anna Allah huwa almustahiq lil'ibada wa anta mu'minun biwujudi Allah wa anta mu'minun bi asma'i Allah wa sifatihi. Unaposema kwamba wewe ni mu'min, umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kwamba wewe waamini uwepo wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote anayeamini kwamba hakuna kitu kinachoitwa Allah, hakuna katika huu ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha kafirun bila khilafin baina alulama. Jambo la pili ni wewe kuamini utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah ndiye aliyepwekeka katika kuumba na yeye ndiye aliyepwekeka katika kuhuisha na kufisha na kutoa riziki na kuendesha huu ulimwengu na kila jambo ambalo kwamba ni lenye kutekelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapoamini kwamba yuko anayeumba kinyume na Allah, fa anta kafirun wa mushrikun bila khilafin baina alulama, utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ikhwani fillah, unapoamini ya kwamba yupo anayestahiki kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa bado haujamwamini Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hakadha unapoamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hutomsifu kwa sifa zake alizojisifu kwazo, au ukamuita kwa majina yake kama yeye mwenyewe alivyojiita au mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unakuwa umeingia katika upotofu na bali huenda ukaingia katika ukafiri, waliyadhu billah. Kwa hiyo hii ndiyo al-imanu billahi ikhwani fillah. Sifa ya kwanza, wataka kutoka katika khasara, fala budda an takuna mu'minan birabbika subhanahu wa ta'ala, ni lazima umwamini Mola wako tabaraka wa ta'ala. Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya mambo manne ikhwani fillah haipatikaniwi hivi hivi, isipokuwa ni lazima ujitume usome. Huwezi ukainuka ukalala kutoka usingizini ukainuka fa anta mu'minun, ukawa ni mwenye kumtambua Mola wako na ukatambua maamrisho ya Mola wako usiku na mchana. Wewe uko kwenye biashara zako, uko kwenye ulimwengu, kisha utaka umtambue Mola wako jalla wa ala. Hadha la yumkin ikhwani fillah, fala budda an tata'allama dinak wa an tata'allama umura dinik wa ma alladhi yuhibbuhu Allah wa ma alladhi la yuhibbuhu Allah wa ma alladhi yurdi Allah jalla wa ala wa ma alladhi la yurdi Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukatambua ni mambo gani anayoyapenda Allah, ni mambo gani hayapendi Allah, ni mambo gani yanayomridhisha Allah, ni mambo gani hayamridhishi Allah. Huwezi ukajua halal na haram, huwezi ukajua sunna na bid'a, huwezi ukajua Uislamu na ushirikina na ukafiri mpaka ujitume usome, akhi fillah. Kwa hiyo hii al-imanu billah haipatikaniwi kwamba ni tunu wapatiwa, la, ni lazima ujitume ufanyaje? Usome, ndipo utakapomjua Mola wako subhanahu wa ta'ala. Naam ikhwani fillah. Kwa hiyo sifa ya kwanza kwa ufupi ni wewe umwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwamini Allah hakuwezi kukapatikaniwa isipokuwa ukae chini usome dini yako ya kuamrisha mambo gani. Al-amru athani ma'ashara al-ahibba, jambo la pili na sifa ya pili ambayo kwamba yatakaniwa Muislamu ajipambe nayo Ili atoke katika ile khasara aliyoielezea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna wa amilu salihat. Utakaposoma ukajifunza elimu ya kisheria ukamjua Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu mambo ya ibadat na muamalat, baada ya hii elimu ikhwani fillah ni al-amalu salih, ni uifanyie kazi ile elimu yako, matendo mema, matendo mema. Na utakuta Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi huoanisha na kufatanisha iman ma'al amal, kwa sababu matunda ya elimu nini ikhwani fillah? Al-amal. Falilmu bila amal kashajara bila thamar. Elimu ambayo kwamba haina al-amal ndani yake ni kama vile mti ambao kwamba hauna matunda, utafaidika nao? Huwezi ukafaidika nao. Kwa hiyo ni lazima ikhwani fillah al-amalu as-salih. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia baada ya kusoma tuifanyie kazi ile elimu kwa matendo yetu, akasema waamilu salihat, na wakafanya matendo mema. Sio matendo peke yake, kwa maana yoyote anayetaka kufanya jambo afanye. Umeamka jambo fulani waliona kwamba ni kheri, wafanya. Yule mwingine ameona hili jambo ni kheri, wafanya. La, qayyada rabbuna jalla wa ala al-a'mala bimadha? Bisalihat. Na kitendo chochote na amali yote haiwezi ikawa ni amali njema ikhwani fillah, na haiitwi kuwa ni amali njema isipokuwa endapo itakapoambatana na masharti mawili ambayo kwamba ni maarufu kwenu nyinyi hafidhakumullah, al-ikhlas wal-mutabaa. Kitendo chochote, ibada yoyote unayojikurubisha nayo ibada ile kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa haina masharti haya mawili, ibada ile haiitwi kuwa ni ibada. Hata kama utasali, hata kama utafunga, hata kama utaamrisha mema, utakataza maovu, uende haji, ufanye yale yanayomridhisha Allah, lakini pasina haya masharti mawili, falibada takun kama qala al-Mustafa alayhi salatu wassalam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Yoyote atakayezua katika hii dini yetu jambo ambalo kwamba hakuliamrisha Mtume alayhi salatu wassalam wala hajaliamrisha Allah tabaraka wa taala, kitendo kama kile ataregeshiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo intabihu maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala asema waamilu salihat, na wakatenda matendo mema. Kitendo ambacho kwamba unachojikurubisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakiitwi kuwa ni kitendo chema isipokuwa kiwe na ikhlas na mutabaa. Umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada kama ile, kwa maana usiipeleke kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, umpelekee moja kwa moja Allah tabaraka wa ta'ala. Kama ni dua ipeleke moja kwa moja kwa Allah, usipite kwa mawali wala kwa masharifu wala ukaenda makaburini abadan. Wa hakadha sala, usisali kwa kujionyesha. Wa hakadha sadaqat, usitoe sadaqa kwa kujionyesha. La budda min al-ikhlas. Na jambo la pili ambalo kwamba Waislamu wengi ambalo kwamba hulipuuza sharti kama hili la pili ni almutabaa maashara almuslimin, ni ile ibada uifanye kwa mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa maana usali kama alivyosali Mtume alayhi salatu wassalam. Unaposali sala ya magharibi kwa ikhlas, hutaki isipokuwa thawabu za Allah, lakini ukatupiga rakaa mbili au rakaa nne, ile sala ni batil au sahiha? As-sala batila. Limadha? Hal huwa mushrik? Je, amefanya ria katika ile sala? Mal jawab, amekosa mfumo na iqtida ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akasema waamilu salihat.
Tazama aya nyingine, Allah tabaraka wa taala asemaje, kusisitiza ya kwamba matendo yanayokubaliwa mbele ya Allah na matendo yanayozingatiwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni matendo mema, na matendo mema ni yale ambayo kwamba ndani yake muna ikhlas na muna ndani yake mutabaa. Mutabaa yani ni kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukaifanya ile ibada kama alivyoifanya yeye na kama alivyoifundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Qala rabbuna jalla wa ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ma qala rabbuna ayyukum aktharu amala. Hakusema Mola wetu subhanahu wa ta'ala ili awapatie mtihani aone nani kati yenu ni mwenye kutekeleza matendo mengi sana, abadan, ili atuzundue matendo yanayozingatiwa mbele ya Allah sio matendo mengi, ni matendo mema. Na matendo mema ni yale ambayo kwamba yana ikhlas ndani yake na yana mutabaa, kumwiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Naam ikhwani fillah, hii ndiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu asema Allah subhanahu wa ta'ala, watawasau bilhaq. Utakapomjua Mola wako jalla wa ala ukatenda matendo mema, haya yanakamilisha nafsi yako ndugu yangu Muislamu. Na Muislamu daiman hatakaniwi kujifikiria nafsi yake, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee Waislamu wenzako yale unayoyapendelea wewe nafsi yako. Kwa hiyo utakaposoma ukamjua Mola wako tabaraka wa taala na ukatekeleza matendo mema, haya mawili ni yako wewe Muislamu. Kwa hiyo lazima uvuke kidogo uende kwa Muislamu mwenzako. Ndiposa akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waamilu salihat watawasau bilhaq, na wakahusiana baadhi yao kwa wengine haki, kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na hii ni sifa kubwa ikhwani fillah, bali ni moja katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kukatazana maovu na vile vile kuamrishana mema ni moja katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Naam ikhwani fillah, na Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza ummati Muhammad na akaufanya huu umma kuwa ni umma bora kuliko zile umma zilizotangulia kwa ajili ya huu msingi ikhwani fillah. Kama mnavyoifahamu ile aya, hafidhakumullah, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, hakika nyinyi ummati Muhammad mumekuwa ni umma bora. Sababu nini? Je, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwenu nyinyi? Sababu nini mutakuwa mwaingia katika dini ya Uislamu kwa wingi? Eshi sabab? Qal ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sababu ni kwamba nyinyi mumekuwa umma bora, muamrishana mema na mwakatazana maovu ikhwani fillah. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akiwajibisha msingi mtukufu kama huu kwa waja wake, asema waltakum minkum ummatun, waltakum minkum ummatun ya'muruna yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, na kipatikane kati yenu kipote kinacholingania khairi, wakaamrisha mema na vile vile wakakataza maovu ikhwani fillah. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mnavyojua katika ahadith nyingi sana fil Bukhari wa Muslim, hadithi ya nani?
Ya Ummul Mu'minin Zainab binti Jahsh, kadhalika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, na mfano wa hadithi kama hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitishia umma wake kwa kusema, lau hamutaamrishana mema na kukatazana maovu, basi itakaribia adhabu ya Allah tabaraka wa taala kuwateremkia nyinyi, ikhwani fillah. Naam, wa hakadha Allah tabaraka wa taala aliwalani wale Mayahudi, lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walipetuka mipaka katika kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Isitoshe, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa hawakatazani munkar na maasi na madhambi waliokuwa wakiyafanya. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akawalaani kwa kuacha msingi mtukufu kama huu, ikhwani fillah. Na msingi kama huu ni wajib juu ya kila Muislamu, ikhwani fillah. Na hapa tuweni makini kidogo, kwa sababu ni masala hasasa shوية. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ma'ashara al-muslimin wajibun ala kulli muslimin wa muslimah. Kuamrishana mema na kukatazana maovu ni jambo ambalo kwamba liko katika shingo ya kila Muislamu wa kiume na wa kike. Sawa sawa umesoma, sawa sawa haujasoma. Tayeb. Kwa hiyo tusidhanie kwamba hili jukumu la mashekhe, hili jukumu la maimamu, hili jukumu la walimu wa madrasa, hili jukumu la wale wanaoadhini na kila mtu ambaye kwamba ana mafungamano na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una ufahamu huo, basi uondoe huo ufahamu kuanzia leo, baada ya kusikiliza hoja ambazo kwamba zitafuatia. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, ikhwani fillah, kama sabaqa anifan, wajibun ala kulli muslimin wa muslimah. Tayib, kuna swali najua latembea sahihi katika akili zetu ambayo kwamba ni tashwish. Swali lenyewe au tashwish yenyewe ni kwamba baadhi yetu tumesoma ya kwamba hafai Muislamu kuongelea jambo lolote linalofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina elimu. Hakadha, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hiyo sasa mvipi shekhe, wewe wasema kuamrisha mema na kukataza maovu ni wajibu juu ya kila Muislamu. Sasa mimi sijaenda hata madrasa, vipi nitamrisha mema huku Allah yuatukataza? Hakadha. Kadhalika Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akitoa vitisho vikali kwa wale ambao kwamba wataamrisha mema au watakataza maovu pasina elimu, wakalingania dalala pasina elimu, yeye waongea tu katika masaili ya dini au akaharamisha jambo ambalo kwamba ni halal. Allah tabaraka wa taala asemaje? Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Watabeba madhambi yao na watabeba madhambi ya wale waliowapotosha. Kwa hiyo mtu lazima awe na tahadhari. Sasa ikiwa hizi aya zatuambia tuwe hivi, mvipi sasa leo wewe shekhe watuambia kuamrisha mema wajib juu ya kila Muislam? Ishkal am laysa biishkal? Ishkal. Al-Imam Ibn Kathir alayhi rahmatullah wa hakadha al-Imam Abdurrahman As-Sa'di alayhi rahmatullah Asema kujibu juu ya hii ishkal, anna kulla muslimin, maana kalamihim anna kulla muslimin yad'u ila Allah wa ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar hasaba taqatihi wa qudratihi. Kila muislam atakaniwa alinganie khairi, kila muislam atakaniwa amrishe mema, kila muislam atakaniwa akataze maovu, lakin kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo hapa ishkali ishaondoka. Watoka nyumbani kwako waja msikitini, umeona vijana wako barazani, huna uwezo wa kuambia twendeni tukasali, hiyo ni amrun bil ma'ruf. Yahitaji madrasa, yahitaji kuja kusoma msikitini, yahitaji uwe na PhD ama masters, haihitaji. Kwa hiyo hadha wajibun alayka, huo ndo uwezo wako, sio? Naam. Kwa hiyo yajibu alayka an ta'mura bil ma'ruf. Yule mama nyumbani kwake aweza kuwakataza mabanati wake wasisikilize nyimbo, ni jambo ambalo kwamba halihitaji elimu. Kwa hiyo huo ndo wajibu wake wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Mzee nyumbani kwake anao uwezo ambao kwamba hauhitaji elimu kuwainusha watoto wake waende msikitini wakasali kwa jamaa, fahadha wajibun alayhi. Idhan kullu muslimin wa muslima wajibun alayhima an ya'mura bil ma'ruf wa yanhaya 'anil munkar hasaba taqatihima. Kila muislam atakaniwa amrishe mema na akataze maovu kulingamana na uwezo wake, kulingamana na uwezo wake, ikhwani fillah, kwa sababu huu ni msingi adhim ambao kwamba dini ya Uislamu imesimama kupitia huu msingi, ikhwani fillah. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadith ya Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari alayhi rahmatullah au radiyallahu an, wal hadith 'inda al-Imam Muslim, ad-dinu an-nasiha. Dini ni kupeana nasaha. Dini nini? Dini ni kupeana nasaha. Naam, kwa utaratibu, kwa upole na lugha nzuri, ikhwani fillah, sio lugha za barazani, lugha mbaya, lugha chafu, lugha za magoa. Unkaji wa mimbar wewe wagoa Waislamu, eti amrisha mema na wakataza maovu. Hadha jahl. Hakuna kuamrishana mema kwa kugoana, kumuita mtu yule nyanya meno kama sungura. Hadha laysa amrun bil ma'rufi fi dini Allah azza wa jalla fi shay. Hakuna kuamrishana mema kwa kugoana. Naam. Kwa hiyo kuamrishana mema kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ama kutukana Waislamu ukidai kwamba wewe wanasihi Waislamu, huko si kulingania khairi wala si kukatazana maovu, wawakejeli Waislamu, bal hatta al-kafir watakaniwa umlinganie katika dini ya Uislamu kwa lugha nzuri, lugha zenye adabu, lugha zenye mapenzi na busara. Kwa sababu unapomlingania ndugu yako Muislam, watakaniwa uwe na huruma na yule Muislam kwamba Allah amempoteza, sasa wewe wataka kumleta katika ile khairi baada ya kuwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mstari mmoja, mstari wa pili pumbavu, mstari wa tatu ushamtukana, mstari wa nne wamgoa, kuna khairi itapatikana? Walimu wenyewe wanaojifunza dini pengine zakakataa ile haki, achilia mbali wale Waislamu wengine. Kwa hiyo hii ni sifa adhima jiddan, ikhwani fillah. Watawasau bilhaq, ni lazima Waislamu wajipambe katika kuhusiana khairi na kulinganiana khairi na kuamrishana mema na kadhalika kukatazana maovu. Hafidhakumullah. Thumma qala rabbuna jalla wa ala, kisha asema Allah subhanahu wa ta'ala akitaja sifa ya nne, sifa ambayo kwamba lau atajipamba nayo Muislam Kama mlivyosikia hafidhakumullah, biidhnillah atakuwa ni mwenye kujivua na ile khasara aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qala watawasau bisabr, watakapohusiana mema na kulinganiana kheri na kadhalika kuamrishana mema na kukatazana maovu, usidhanie ya kwamba kila mtu atakubali ule ulinganizi wako. Kila unayemlingania kwambia ala al-ain war-ras, la, lazima utapata baadhi ya watu wapinzani, utapata watu watakao kukejeli ima kwa maneno au kwa vitendo. Idhan la budda min as-sabr, ni lazima ujihami na subra pindi utakapokuwa ni mwenye kulingania watu khairi. Sio kila Muislamu atakubali da'wa yako, sio kila Muislamu atakubali da'wa yako. Na lau ingelikuwa ni hivyo, basi ingelikubaliwa da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walakin sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwajaalia wapinzani kwa wale wanaolingania dini yake na ujumbe aliyokuja nao mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akatuhusia katika aya zaidi ya moja katika kitabu chake, watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Wasabru kama taalamun hafidhakumullah anna sabra ala thalathati aqsam, watu kusubiri juu ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliloliamrisha Allah tabaraka wa taala wewe kulitekeleza yahitaji subra. Kule kukaa katika zile darasa, ikhwani fillah, yahitaji subra. Ni wangapi katika Waislamu leo wapoteza wakati wao? Watu magharibi wako katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, yasmauna qala Allah qala ar-rasul qala as-sahaba, yeye yuko kwenye KTN angalia siasa na habari ambazo kwamba hazina ukweli wala mashiko. Leo Russia mfanya nini, kesho Ukraine sijui atafanyaje, badala kuja msikitini kusikiliza ujumbe wa Allah tabaraka wa taala ili aongeze imani yake, asikilize maneno ya Allah tabaraka wa taala, asikilize hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huenda ukatoka leo na faida moja, kesho ukija katika kikao chengine watoka na faida moja, kesho kuto ukija katika kile kile kikao watoka na faida moja. Unzur fil usbu' kam lak min alfawaid. Ikiwa utahudhuria ndani ya wiki moja ambao ni siku 7, utatoka na faida ngapi? Wa hakadha ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwaka, fawaid jamma utatoka nazo. Lakini ni wangapi ikhwani fillah wanaozinduka na vikao vya kielimu kama hivi? Ni wachache mno ikhwani fillah. Idhan hadhihi almajalis kadhalika tahtaju ila as-sabr, sabr ala ta'ati Allah. Na kama mnavyojua Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asemaje kuhusiana na hivi vikao? Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Kule kukaa kwako katika ile darasa, Allah asema hawatakusanyika watu au Mtume alayhi salatu wassalam katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, wanasoma kitabu cha Allah, wanafundishana kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa utulivu na sakina itawateremkia wao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana ukiangalia, ukiingia msikitini, amani na utulivu. Kemutoka pale nje, nenda zako stage uangalie lile vurugu, au nenda zako sokoni ukaangalie vurugu. Idhan hadhihi albuyut tujad fiha sakina ikhwani fillah, kama akhbara bidhalik nabiyuna alayhi salatu wassalam. Kadhalika malaika wa Allah wanakufinika wewe Muislam na mbawa za rehma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika Allah yuajisifu na kujigamba na kujivunia kwa malaika wake, angalieni mtu fulani na fulani na fulani wameketi katika nyumba yangu wanasikiliza qala Allah qala ar-rasul qala as-sahaba. Fawaid adhima jiddan.
Watoka hapa na ghanima. Lakini unapokuwa nyumbani kwako na kuangalia habari na vipindi, ma takhruj minha illa bidhunub wal billah, hautoki pale isipokuwa na madhambi. Kadhalika hutoki pale isipokuwa una fikra chafu ulizozibeba kutokamana na vile vipindi unavyoviangalia. Lakini ni wangapi wanaozingatia, ikhwani fillah? Leo wewe waona unapomweka mtoto wako katika lile GTV ambalo halina maana katika majumba yetu, uwizi wajifundisha pale pale, sah wala la? Atateza pale, aangalie michezo, anampiga polisi, akija mitaani apiga watu ngeta, antoa wapi? Kwenye TV. Kadhalika ajifundisha pale kutoa watu kwenye magari, akaingia yeye akaliba lile gari. Ni mafunzo ikhwani fillah, lakini ni wangapi wanaozingatia? Kwa hiyo kafiri akapima mbali kukuchefua wewe na kumchefua mtoto wako, lakini hatuelewi ikhwani fillah, ni madhara. Lakini unapokuja katika vikao kama hivi, watoto wadogo kama hawa wakazoezeshwa, nendeni msikitini mkasikilize darasa, nendeni msikitini mkasikilize qala Allah qala ar-rasul, nendeni mkasome Qur'an, khair adhim jiddan ikhwani fillah. Kwa hiyo as-sabru ala ta'ati Allah, kadhalika kusubiri na kuwa mbali na makatazo na maharamisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Makatazo ya Allah kadhalik tahtaj ila madha? Ila sabra wa ila sabr, hafidhakum Allah. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema huffatin nar huffatil janna bil makarih wa huffatin nar bishahawat. Ule moto wal iyadhu billah umeviringwa na kuzungukwa na mambo ya shahawat na mambo ya matamanio katika huu ulimwengu, zina wal iyadhu billah, kula riba, rushwa na mambo kama hayo. Yote hayo ni starehe ikhwani fillah. Ndo ule moto wa Allah umezungukwa na mambo ya starehe. Huu ulimwengu ambao kwamba ni mapito kwa Muislamu anayezingatia. Na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huffatil jannatu bil makarih, na pepo imezungukwa na mambo yanayochukizwa. Mwanadamu kutoa nafsi yake, mwanadamu kutoa pesa zake, kuenuka sala ya alfajiri, usingizi mzito, wewe ukavunja ule usingizi wako ukatawadha, pengine msimu wa baridi, maji baridi, fatasbir katika hizi taa za Allah. Kwa hiyo na mambo vile vile ya maasiya ukajiepusha nayo. Hadhihi tahtaj ila sabr ikhwani fillah, si mzaha wala si mambo mepesi kuacha mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ni tawfiq kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na vile vile ikhwani fillah, Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia uwe na subra. Kadhalik as-sabru ala aqdari llahi almu'lima. Wanazuoni wasema sampuli ya tatu ni mwanadamu kusubiri juu ya zile qadar au juu ya yale ambayo kwamba ni qadar za Allah tabaraka wa taala zinazoumiza. Allah subhanahu wa ta'ala leo kujaalia moja katika wapenzi wako kufariki, au Allah subhanahu wa ta'ala akakupatia mtihani wa mali yako kuporomoka baada ya kuwa na biashara nzuri, au akafa mtoto wako. Kullu hadhihi aqdar, au ukagonjeka ukapoteza afya yako. Zote hizi ni qadar zinazoumiza, zatakaniwa mwanadamu azikabili qadari kama zile ambazo kwamba ni nzito kwa kusubiri ili apate ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah tabaraka wa ta'ala asema kumwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibah qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wabashirie ewe Muhammad wale wanaosubiri pindi wanapopatwa na musiba wao husema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Akaitakidi ya kwamba hili lishaandikwa na Allah tabaraka wa taala kabla ya kuumbwa Adam kwa miaka na miaka. Kwa hiyo anafanaje? Yuasarenda na kusilimu lile jambo lake kwa Allah tabaraka wa taala na kuridhia lile aliloliandika Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, na kuliandika lile kuridhia lile aliloliandika Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah tabaraka wa ta'ala kwa umuhimu wa kusubiri, ikhwani fillah, akaficha thawabu za subra. Walihadha qala inma yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala wale wanaosubiri atawalipa malipo ambayo kwamba hakuna anayejua kadri ya yale malipo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah Allah, ikhwani fillah, wanadamu Waislamu kujipamba na sifa kama hizi nne, maashara almuslimin, khasara ni kubwa aliyoielezea Allah tabaraka wa taala. Tazama ndugu yangu Muislam, una biashara zako kubwa kubwa na makampuni makubwa makubwa, kisha leo bosi wako au meneja wako aje akwambia, bana, ile biashara kuanzia juu mpaka chini hamna kitu, yote imporomoka. Utasikiaje? Falladhi yukhbiruka bihadhihi alkhasara huwa rabbul alamin jalla wa ala, anayekuelezea na kukupasha habari na kukutanabahisha juu ya hii khasara ni Allah subhanahu wa ta'ala. Khasara kubwa, ikhwani fillah. Kisha kakutajia dawa. Yule meneja wako pengine akwambia, sasa wajua boss, ili kuregesha na kurikava haya tuliyopata hasara tufanye 1 2 3. Na Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika akutajia dawa ya hii hasara kubwa isiyoeleweka, ikhwani fillah. Faqala lana illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaq watawasaw bisabr, isipokuwa wale walioamini. Huwezi ukaamini isipokuwa ufanyaje? Ukae chini usome dini yako ya Uislamu. Ni yapi anayoyataka Allah, ni yapi ambayo kwamba hayataki Allah. So mwabudu Allah kwa kichwa chako. Leo akili yako inakwambia nataka kufanya hivi, wenda wafanya. La, dini haiendi kwa matamanio na hawa za nafsi zetu, ikhwani fillah. Dini yetu yapelekwa kwa sheria, kama vile kila mambo yana sheria yake, kila jambo lina sheria, na dini yetu vile vile ina sheria na ina mwongozo aliyotupatia Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba ni mambo mawili: Al-Quran wa sunnatu nabii alayhi salatu wassalam. Quran na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo hili wataka kufanya, usifanye mpaka uulize, je, limo hili jambo katika kitabu cha Allah? Allahu alam kama limo, pengine limo au halimo, waenda wauliza. Ukiambiwa limo, fanya. Halimo, je, katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam limeashiriwa au kuelezewa? Naam, fanya. Ikiwa halimo, tafuta mengi ambayo kwamba yamo katika Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umalize yale yaliyothibiti, kisha tafuta yale ambayo kwamba hayamo, na sidhani kama utayamaliza. Wahakadha ikhwani fillah, waamilu salihat. Baada ukisoma faida moja, tekeleza. Hiyo ndio faida ya kusoma, ikhwani fillah, na faida ya kukitisha ile ilmu. Kana salaf alayhim rahmatullah yaqulun kunna nasta'inu hifdha alhadith bimadha? Bil'amali bihi. Hadithi zilikuwa nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wakizihifadhi. Imam mmoja hifadhi hadithi 500,000, 600,000, 700,000. Walikuwa wana akili gani? Sote sisi na wao sawa, ikhwani fillah. Sote sisi tumezaliwa, tamam, hali ya kuwa hatufahamu jambo lolote, lakini wanasema tulikuwa tukijitahidi kuhifadhi zile hadith kwa kuzifanyia kazi. Leo umehifadhi hadithi ya kupiga mswaki, ifanyie kazi. Kila ukipiga mswaki wewe wakumbuka, an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala. Waifanyia kazi ile hadithi. Wahakadha ukiingia choni soma dua. Hadithu Anas fi al-Bukhari wa Muslim, Mtume alikuwa akiingia choni asemaje? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Fanyie kazi ile elimu. Hakadha tathbut hadhihi almalumat ikhwani fillah.
Watawasau bilhaq, untoka na faida, nenda kamwelimishe babako, nenda kamwelimishe mamako, nenda kawasomeshe ndugu zako, nenda kawasomeshe wazee wako na jamaa zako nyumbani. Watawasau bilhaqi ndio hiyo. Usiwe bakhili, nenda kaifikishe ile elimu ya Mtume alayhi salatu wassalam. Watawasau bisabri, takapoambiwa na kina sasa nyinyi munzidi bwana, wakumbuka nini? Watawasau bisabr. Wa hakadha ikhwani fillah, as'alu al-mawla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla thumma yattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.